Bana DC ya DC utamkorea, twende DC ya DC Tamkorea. Yo, picha linaanza najo bado hamjajua, movie inaanza, star kafia kwenye maua. Wengi wanajiuliza ni kipi kimemchukua, hata mimi mwenye sijui na baki nimeuchubua. Alikuwa komando jasiri, akili nyingi, alikuwa komando kwenye kusaka shilingi, mbele ya kulala kuvikabili vigingi. Nilikuwa na mkubali maana ni mtunza misingi, alipenda michano tangu bongo akilini, alikuwa ni mfano wa wewe na mimi, alikwepa mkingamo uliopo rodini na bado alisimama wima sababu alijamini, akuleta usela uhuni wala udini. Anasema alikuja kwetu mwaka 80, wenyeji tulimpenda wenyewe tukamwamini, sababu alikuwa mgumu zaidi ya sakafu ya chini. Akuja peke yake bali na watoto watano, wengi walimheshimu mzee huyu wa makamo. Kuna aliyejaribu kumletea mikingamo, maana bila yeye wote wangebakia mifano. Wa kwanza aliitwa Rap Mamsia tukufodoka, mjomba ndo alofanya marapa wote wakafoka. Alisimama wima na wala hakudondoka, japo baadhi ya marafiki walijaribu kumpotosha. Wa pili aliitwa DJ, huyu ndo alotosha, mjomba ndo alofanya marapa wote wakanesa. Alikuwa ngangari, wengi aliwatesa na wana tukamkubali cause is a dream chaser. Watatu aliitwa Kadri, yani mchoraji kuta, akiingia kati wana ni fulu mizuka. Alikuwa hedari daire kutazama nyuma, maana wengi tulimkubali tukamtere haina ku. Watano aliitwa Nore, yani ufahamu. Alikuwa ni mpole lakini mwenye nidhamu, alitumia akili nyingi ili kujikimu. Tulimpenda kwa sababu huyu alitoa elimu. Zikafika nyakati za mashaka, mzee akabaki na msimamo aliyotaka. Wajomba, mashangazi, wazee, dada na kaka wakajiunga kitu kimoja, ilikuwa zama za Mkapa. Nikakabaki real wala kutetereka, hisia alizofeel kacheki kisha kacheka, wakamutia maneno maneno kwa risasi. Nika kujiona demo koza alikuwa na wafuasi, ikasikika misemo misemo ya kugas kwamba siku hizi ana dili, yani pombe na nyasi. Kwenye kundi la mamba kenge hawezi kosekana, waoga wakasanda wakamwona ana maana, tukabakia wachache wazee wa kuchana. Ilipofika Jumapili wote tukakusanyana, kuongea kuhusu ngoma, usoni kajichubua. Alikuwa na jina moja tu, Bwana Pua. Wengi tukupenda na mwenyewe anajua, na kutaka kuselenda najua tungemuua. Akavamia kambi upande wa mashariki, akabeba wafuasi na lundo la mashabiki. Najua wengi wao walikuwa wanatafuta kiki, kuuliza shida ni nini, eti wanamchenji muziki. Akamchukua Sheta ili afanane na Gigi, mwamba kashindwa kusepa kwenye mbio za spidi. Gurumo alisukuma kwa kasi tena ikibidi, wengi roho ilituuma alipomteka Faridi. Kubata Mansi wote tukasanda, kweli uvikwa pete kilichopo chema chanda. Faridi alisimamisha hip hop michano, aliandika mistari kwa werevu na mifano, alitunza habari misingi na misimamo yetu. Siku hizi kaka mkongwe na ana dance ya mapiano yo kinasa kinasa, yo anashika kinasa na nasa na kiacha wazi yo kinasa kinasa. Ukishika kinasa chachafe uone kazi kinasa kinasa, nashika kinasa na nasa na kiacha wazi yo kinasa kinasa. Ukishika kikapi yo, karibu huku huku tunaita elimu dunia, utatapatapa kote, ila huku ndo utafikia. Sikia haya maneno ninayokwambia, sikiliza kwa makini ili siku usije jute. Tulipita tukanyoka, ikatunyosha mitaa, na mshukuru ja mara naposimama mimi nakaa, nakumbuka pale pale nilikotoka, si kidogo kwa kutulia, japo spiki misha za kifogo si kinoma, japo wenzangu nyasi wanachoma na wakisha waka, basi kwanza namba utaisoma, harakati zetu tunazifanya everyday, kuuliza za nini boys tunazisaka pay, pesa nafanya kazi nafanya ile kichokozi, hasina chanya ukichanganya ni kikohozi, kutwa pambana hizi harakati moto mokozi, siku na mchana fanya vya maana chunga because mapozi hapa tutaki maposo, unahanya hanya kama ni mgonjwa kagoma dozi, taki chansi ya kushindana na MC Noko, maana wanafakisha mishe zao za kichoko, siku silali kazi ni kuzungusha kichogo, mamibu sishinde bari magetoni unga robo msoto leo tunapambana kichizi, tunapenda kazi pia tunapenda na usingizi, sema chansi maisha yetu yanakwenda.